Mtazamaji wa kipindi cha Sakasaka, nikukaribishe tena kwa dakika zingine 25 maridhawa kabisa za kipindi hiki, na leo hii nimetembelea nafasi Art Space ambapo leo hii wachoraji au wasanii wa fani ya uchoraji wamechora picha za aina mbalimbali wakisherehekea ile tunasema ni wamepata tuzo za aina mbalimbali au mafanikio ambayo wamefanya kwa kipindi cha mwaka mzima. Nitakwenda kuzungumza nao ili waniambie ni kwa nini pengine wamechora michoro ya aina mbalimbali. Kama unavyoona hapa kuna picha za aina hii ambazo zimechorwa katika eneo hili na wameziweka. Kwa hiyo tutakwenda kuzungumza na wasanii hao ili waweze kuniambia ni kwa nini pengine wamekuja na idea za kuchora picha za aina hiyo. Basi nikukaribishe, ni mtayarishaji wako Malio Cheto, karibu umakinike nami. Mtazamaji wa Sakasaka, kama nilivyosema niko nafasi Art Space hapa na kuna michoro ya aina mbalimbali. Nitakwenda kuzungumza na mchoraji, yeye anaitwa ni Amani Abedi. Sio Amani Abedi Karume, ni Amani Abedi. Atakwenda kuniambia ni kitu gani amekichora na ni kwa nini amechora picha ya aina hiyo. Wenyewe wanasema picha moja inaweza kuzungumza maneno 1000. Amani, habari za saizi?
Mimi habari zangu ni nzuri, sijui wewe mwenzangu.
Sasa niko vizuri kabisa. Hebu niambie ni kushoto kwangu hapa kuna mchoro. Huu ni mchoro wa aina gani?
Hii ni painting, lakini ni painting ambayo nimetumia style mbili. Nimechanganya realistic kidogo, kwa maana picha ambayo ina uhalisia kidogo, lakini pia na picha ambayo haionekani sana uhalisia wake unakuwa umejificha. Kwa hiyo nimeweka two styles in one. Lakini pia ni picha ambayo ina story kubwa na ni story ambayo ni ya muda na ni muda ambao dunia nzima iliukuta wa muda.
Hebu niambie ni vitu gani ambavyo vipo kwenye hiyo picha?
Hii picha kwanza inaelezea kipindi ambacho dunia ilikumbana na janga la corona au COVID au uviko kwa lugha yetu ya Kiswahili. Lakini kwenye hii picha kuna watu mbalimbali mashuhuri duniani, lakini wengine nimetumia usanii wangu kwa ajili ya kuongeza nguvu kwenye picha. Kama utaona hapo baadaye kuna watu kama Superman, kuna mashehe, kuna madaktari, kuna watu tofauti tofauti, lakini wote wameathirika na hili janga. Na maana yangu ya kumweka Superman, nimemweka Superman kuashiria ukubwa, ule ukubwa wa kinchi, ukubwa wa kinguvu, lakini ukubwa wa kifikra, kwamba Superman ni kitu ambacho ni cha kufikirika, lakini ni kitu ambacho kinaonyesha ukubwa fulani na uwezo fulani hivi, lakini sasa ule uwezo umeshindikana mbele ya corona. Kwa hiyo hii picha inasadifu kile kipindi ambacho corona iliathiri dunia, watu mbalimbali walipoteza maisha yao, iliathiri watu katika namna tofauti, sio vifo tu, kiuchumi na kila aina ya athari ambazo zimetokea kupitia COVID. Lakini pia kwenye background ya picha utaona kama kuna popo wawili ambao ndio wanatengeneza hilo anga, lakini hilo anga linaonekana kama ni jua linalozama, sunset.
Sasa.
Yeah, sunset. Umeona jua ambalo linazama, na kuzama ni kama kitu ambacho kwa upande wangu wa kisanii nimekiona kitu ambacho kama kinafifia hivi ili giza lije. Umeona?
Sasa Amani, usimalize uhondo kwa sababu tutakwenda kwenye picha yenyewe ili tuweze kuiangalia na udadavue sasa hivyo vitu ambavyo unavizungumza. Tusogee kwenye picha. Amani, karibu hapa ili uniambie na naomba nianze na popo wenyewe kwa sababu ilisadikika kwamba watu walikula popo ndo wakasababisha corona. Hebu tuonyeshe popo wenyewe wako wapi na uniambie ulikuwa unawaza nini wakati unachora picha hii, hasa ukianza na popo. Kama unaweza ukaangalia, wewe zungumza tu.
Okay.
Alafu tuonyeshe.
Ndugu mtangazaji, kama unavyoona ni kwamba popo wenyewe ndo hawa, huyu na huyu hapa, lakini pia ni popo ambao wanaonekana katika movement. Umeona? Ni kama ndege za kivita ziko juu zinashusha mabomu chini. Kwa hiyo unavyokuwa unaona hii background ni kama gharika la moto. Umeona? Lakini kwa upande mwingine anaweza akaiona kama sunset. Umeona? Lakini pia nimetumia mudi ya rangi nyekundu, nyeusi, njano na nyeupe kuleta ile hali ya joto joto.
Hali ambayo ni ya motomoto, hali ambayo haijapoa. Kwa hiyo lengo ni kufikisha ule ujumbe ambao sio mjumbe mrahisi kufikisha kwa jamii, lakini nimejitahidi kadri ya uwezo wangu kuelezea ile sehemu ambayo nahisi jamii inapaswa ifahamu, lakini pia ni historia, kwa sababu ni jambo ambalo limetokea, limeikumba dunia nzima, na sisi kama wasanii tuna jukumu la kuweka kumbukumbu kupitia vipaji vyetu. Kwa hiyo mimi kumbukumbu yangu nimeiweka hapa, na ukiangalia kwenye hii picha
Kitu kingine ambacho ni tunakiona kingine kitu gani hapo? Na kina maana gani?
kuna karakta tofauti tofauti au wahusika tofauti tofauti. Kuna mashehe wamevaa barakoa.
Kwa nini umeweka mashehe huko?
Nimeweka mashehe na wachungaji kama watu ambao wanatuongoza kiroho.
Walitusaidia nini kwenye hiyo COVID?
Ni watu ambao walikuwa wanatuongoza kiroho, lakini pamoja na kutuongoza kiroho, kutupa matumaini ya kiroho, kuna kesho, kuna peponi, kuna Mungu, lakini na wenyewe pia wameathirika na COVID. Lakini pia ni reflection pia ya asili yetu, kwamba sisi wa Afrika tumetoka wapi, tiba zetu zile za asili zina maana gani kwetu, umeona? Kwa hiyo ukichanganya yale ambayo viongozi wa dini walikuwa wanahubiri kipindi cha COVID, lakini pia ukichanganya na mambo ambayo na sisi kwa asili zetu tulikuwa nayo, yes, unaona ni vitu ambavyo imetupa mtazamo wa kuchanganua mambo mengi zaidi, umeona. Na pengine hata unavyokuwa unaona hapo kuna madaktari, manesi na wenyewe ambao ni wauguzi.
Madaktari na manesi wako wapi? Maana mimi siwaoni.
Huyu hapa ni nesi. Huyu hapa ni nesi. Ukitafuta katikati utamkuta na daktari, lakini huyu ni nesi ambaye naye ameinama, yuko kwenye dawati, lakini
Kwa nini ameinama? Imeshindikana kwamba COVID imembeba au jinsi watu wanavyokuja ni kama kuna kitu kingine anakiwaza.
ameinama kwa maana ya
Labda wewe ulikuwa unawaza nini?
mimi cha kwanza manesi, madaktari nawapongeza sana kwa juhudi ambazo wamekuwa wakizifanya kuhusu uviko 19, lakini pia na wenyewe wamekuwa wahanga, wameathirika kwa kiasi kikubwa. Wamekuwa wakijitoa kwa kila namna kuokoa maisha ya watu. Unaokoa maisha ya watu, lakini ya kwako pia yako katika hatari.
Hatari.
Kwa hiyo sio jambo rahisi. Kwa hiyo nawapongeza, lakini kwa wale ambao wamepoteza maisha yao kupitia uviko 19, ambao ni hao ambao walikuwa wanatusaidia kututibu, lakini pia nawapa pole. Yeah.
Kitu kingine ambacho kinaonekana au tumeshaimaliza picha yenyewe? Hebu nionyeshe kitu kingine tena ambacho kipo.
Ukiangalia vizuri pia kuna upande wa ulinzi, kwa maana ya vyombo vya ulinzi. Hapo utaona kuna picha ya askari, lakini hawa ni watu ambao wanatulinda kwa maana ya physical security, ile ulinzi wa kimwili, kwamba okay, sheria, kuna mambo ya uvunjifu, vurugu, vitu gani. Kwa hawa ni walinzi wanatulinda.
Na kwenye wakati wa COVID walisaidia nini? Maana wakati mwingine tulikuwa tunaambiwa tubaki ndani tusitoke.
Walitusaidia hasa kwenye kuhakikisha kwanza utulivu. Unajua kunapotokea tatizo utulivu unakuwa mdogo. Kwa hiyo kuratibu utulivu kwa jamii, watu wawe wametulia, ndio hofu ipo, lakini hofu isizidi amani yetu binafsi, lakini ya kitaifa kwa ujumla. Kwa hiyo na wenyewe wamekuwa wahanga, pamoja na kwamba wamekuwa wakitulinda, lakini wenyewe pia wamekuwa wahanga kwa sababu pia kazi zao zinahusianisha pia mikusanyiko. Umeona? Na COVID, moja ya kitu ambacho kilikuwa kinasababisha uviko uenee kwa kasi pia ni ile watu kuwa karibu, umeona, kukutana, kufanya nini. Kwa hiyo hata kazi zao na wenyewe pia ziliathirika. Umeona? Lakini pia ukiangalia hii picha imewakusanya watu wengi sehemu moja. Kuwaweka sehemu moja hivi, kuwarundika, maana yake ni namna ule ugonjwa ulivyokuwa unaenea. Ulikuwa unaenea kwa ukaribu. Tunahamasisha watu wawe karibu, wajuane, wafanye nini, lakini ugonjwa umekuja kuharibu kama ule ujamaa wetu tuliokuwa nao, kwamba okay, tuna ujamaa kwamba tunashirikiana jambo lako na nini, tukiwa karibu hivi, tukionana ana kwa ana, tunasalimiana kwa mikono, tunafanya nini. Kwa hiyo imeenda imeharibu utaratibu wote ambao tulikuwa nao. Kwa hiyo tumekuja Kuletewa kama kitu kipya kilichobadilisha hata utamaduni wetu, ile asili yetu ya Utanzania ya kukutana sana, ya kufanya nini sana, japo sasa hivi hayo mambo yamerudi, lakini bado sio kwa vile kuna watu bado wana mashaka ya ugonjwa kwamba okay, bado upo au hivi, lakini ni kitu ambacho kimetufunza mambo mengi, yeah.
Picha kama hii labda unaweza kutueleza pengine unaweza ukaiuza kwa thamani ya shilingi ngapi, na pengine kwa jinsi ulivyoiweka hapa kuna mtu mpaka sasa hivi pengine amesha itamani?
Watu mbalimbali waliitamani hii picha. Nilichora kipindi cha Uviko 19 na nilichora nikiwa na lengo la kuto kuiuza. Manake ni picha ambayo sitokuja kuirudia, ni mwaka ambao ndio mwaka tukio lilitokea. Kwa hiyo ni picha ambayo inabeba personally inabeba historia kubwa, lakini pia na kwa jamii ina maana kubwa. Kwa hiyo hata bei, mara kwanza nilipata ukakasi wa kutaja bei, lakini zilipokuja ofa tofauti tofauti nikaambia okay, bei kama mtu anaweza kafika kiasi fulani naweza nikamwachia picha, umeona, kwa sababu ni mali ya jamii pia, sanaa ni mali ya jamii. Kwa hiyo inabidi uachie jamii na yenyewe iende ikafurahi. Kwa hiyo sikuwa na ile bei halisi kwamba hii nitaiuza, na ndio maana leo hii nimeamua kuitoa kwa ajili ya kituo chetu hiki cha Nafasi Art Space ambacho chenyewe ni kuwasaidia wasanii, kuisaidia sanaa ya Tanzania ikue, lakini pia kutoa fursa kwa vijana ambao wana vipaji mbalimbali vya sanaa. Hatuzungumzii tu uchoraji, kuna vipaji vingi, kuna vipaji vya mziki, kuna vipaji vya filamu, kuna vipaji vya kuigiza, amini kwenye filamu huko, kuna vipaji vya animation, watu wanaofanya animation, animators, ngoma, kila aina vipaji viko hapa Nafasi. Kwa hiyo ni sehemu ambayo ni sahihi na salama kwa Nafasi. Lakini pia mimi kama moja ya wajumbe wa bodi ama board member wa Nafasi, na jukumu la kujitoa kwa ajili ya Nafasi kimali, kifikra na kila namna ya uwezo wangu ambao nimejaliwa na Mwenyezi Mungu.
Nimeambiwa pia kwamba umepata tuzo. Labda unaweza kutuambia ni tuzo ya aina gani ambayo umeipata na ina faida gani hasa kwa wasanii au kwa Nafasi Art Space?
Au watu wamekubali kile ambacho umekifanya, umeona. Kwa hiyo mimi naiona kama milestone ya sehemu ambapo nilitakiwa nifike. Kwa hiyo ni step moja kabla ya kwenda step nyingine. Kwa hiyo step ya kwanza hii ya hili wazo langu, lakini pia ku give back to Nafasi is a milestone. Kwa hiyo hii picha inabeba ile nini nasema kisanii kufaulu. Japo naweza nikaa sijafaulu sana, lakini nimefaulu kwa namna fulani ya kuweza kuweka rekodi ya ile tukio, lakini pia kuona kwamba sanaa sio lazima nipate pesa binafsi. Kwa hiyo naweza nikaitumia sanaa yangu kuwasaidia watu wengine.
Umeniambia wakati ule wa COVID ni kwamba ni kama tulivyokuwa tumefungiwa ndani, lakini kulikuwa pia na opportunity labda kupitia mitandao. Wewe ulifanikiwa pengine kuuza kazi zako na ulipata hela.
Mimi nachoshukuru Mungu ni kwamba kila siku najifunza mambo mapya, sichoki. Sina haja ya kwenda darasani, lakini darasani kwa maana a physical space, lakini kuna madarasa ya mtandaoni. Nimeona kuna kitu kipindi cha COVID wali introduce kitu kinaitwa NFT, non fungible token, kwa maana kwamba hii picha unaweza ukaiuza ikiwa kwenye digital format, ikiwa sio kwenye uhalisia wa muonekano wake. Kwa hiyo unaweza ukaipiga picha alafu ukaiweka kwenye blockchain, ukaiwekea authenticity, alafu ukaiuza. So kipindi cha COVID niliingia kwenye mambo ya NFTs na namshukuru Mungu nilifanikiwa kuuza baadhi ya kazi zangu ambazo nimezipaint kwa NFT, lakini na zingine pia nikapata ofa japo hatukufikia mwafaka, lakini pia nilijifunza mengi kwamba okay, kumbe sanaa ina namna nyingi pia kuweza kuifikisha kwa jamii. Kwa hiyo ni reflection ya sisi pia kama Watanzania kuweza kujifunza kwamba tunapozungumzia assets, kuna assets ambazo zinashikika au zinaonekana, kwa mfano ardhi, gold, hata artwork hizi ambazo ziko physical scene, lakini kuna zile ambazo hazionekani ambazo ni kwenye digital form, na duniani huko walikianzisha hicho kitu, lakini kikawa kinatumia hizi cryptocurrencies, umeona, kama Ethereum, Bitcoin na zingine. Kwa hiyo na mimi nikaingia kwenye ulimwengu, kuona kazi zangu zingine nikaa naziuza kupitia hizo platform. Yeah.
Mwisho unaambiaje wasanii kuendelea kwanza kutumia sanaa? Tunasema sanaa ni biashara. Kutumia sanaa kama biashara ili waendelee kujikimu na kupata hela, kwa sababu kuna mtu aliniambia picha moja kama hii unavyoona mtazamaji, unaiona hii picha hii inaweza ikauzwa madola mengi sana, yani ukashangaa sana.
Yeah, ni kweli, ni kweli. Mimi picha zangu nyingi nakuta nyingine nakuta nimeuza milioni 10, 16, 20, ngapi, inategemea. Nyingine hizo milioni 3, milioni 2. Kwa hiyo inategemea na aina ya picha. Lakini pia ninachowashauri wasanii wenzangu na wasanii ambao wanataka na wengine ambao wanataka kuwa wasanii, wajue kwamba sanaa ni imani. Sanaa ni imani. Ukiconsider kama imani, utaona mambo mengi sana kwenye sanaa. Hautaiona sana sanaa kwenye upande wa, kwa sababu ukiweka sana kibiashara inakutengenezea hitimisho. Usipouza huwezi ukachora. Lakini ukiweka kiroho na kiimani, uuze usipouza, wewe utachora tu maisha yako yote. Kwa hiyo inawezekana pia ukatafuta njia nyingine ya kupata ugali, lakini ile imani yako bado ukaendelea kuwa nayo. Kama ni fungu la 10 unalolitoa kanisani na sehemu zingine, ukalitoa kwenye art. Kwa hiyo ni kitu ambacho ni noble, na mimi naamini kila mtu hapa duniani ameletwa kwa sababu, na kila mtu ameletwa na sababu zake. Unaweza ukawa mtume au nabii kwa namna yako nyingine, kwenye utangazaji, unaweza ukawa kwenye mziki, unaweza ukawa kwenye kila njia. Lakini unafikishaje huo unabii wako na utume wako kwa watu? Ni namna unavyotengeneza wazo lako, lakini pia ni namna ambavyo unafikisha wazo lako na namna pia jamii inavyokupokea, kwa sababu hapo unatengeneza wafuasi, watu ambao wanaamini kwamba yule jamaa anachokielezea au anachokifanya kinaweza kikawa na maana fulani kwetu au kikaibadilisha jamii yetu.
Asante sana Amani. Mtazamaji wa Sakasaka, huyo ni Amani. Alikuwa anaelezea picha hii hapa ambapo yeye mwenyewe anasema ni wakati ule wa COVID. Kwa hiyo kachora niseme kwa ishara ya kuonyesha ni vitu gani ambavyo anasema popo na akatusababishia madhara mengi sana. Mimi ni mmojawapo ambaye niliathirika. Kwa kwanza ilibidi tukae nje ya ofisi kwa muda wa mwezi mzima. Alafu mwezi mwingine nikakaa kwenye ofisi pale kufanya kazi bila kutoka nje. Sasa tutakwenda kuzungumza na msanii mwingine wa uchoraji ambaye kaniambia amechora, nimeona picha nzuri sana ya Bob Marley, naye atakwenda kutuambia ni kwa nini amefikiria kumchora Bob Marley. Nataka nikukumbushe Bob Marley naye ni mwanamuziki ambaye alikuwa anafikisha ujumbe mkubwa sana kupitia fani yake ile ya muziki. Tutakwenda kuzungumza naye na atazungumza kwa kina. Basi endelea kufuatilia kipindi hiki cha Sakasaka. Baada ya kuzungumza na Amani Abedi akituonyesha picha yake ile, anasema ikikumbusha mambo yale ya COVID ambayo ilikuwa ni hali ambayo ni hatari sana duniani, lakini nashukuru kwamba tuliokoka. Sasa niko na Minzi, ataniambia Minzi nani, lakini amechora picha ya mwanaharakati lakini kupitia muziki Bob Marley. Nazipenda sana nyimbo zake. Kuna wimbo mmoja hasa ule ni Africa Unite, alafu kuna nyimbo moja nafikiri ni ya Zimbabwe, sijui sana lakini ndio hivyo. Tutakwenda kuzungumza na Minzi aniambie ni kwa nini yeye ameamua kuchora picha kama hii. Minzi,
Naam, naam.
habari za leo. Kwanza unaitwa Minzi nani?
Salama salama. Mi naitwa Tobias Minzi, lakini maarufu zaidi naitwa Director Mims.
Aha.
Yeah.
Ni kwa nini umechora hii picha ya Bob Marley?
Hii nilichora kwa maana mbili. Moja ni kama kumbukumbu kwa mwasisi wa reggae duniani, lakini pia ilikuwa ni siku Kuna siku ambayo inakuja tarehe 1 ambayo ni ya Bob Marley Day, so ni kama maandalizi ya kuelekea huko, lakini kulikuwa na siku ambayo ilipita ilikuwa ni ya reggae duniani, ya kuazimisha reggae duniani. So hizo zote ni ambazo zilinivuta mimi kufanya hii kazi ya.
Ni nyimbo gani ambazo ukilala hivi ukiamka unasema Bob Marley hapa aliikomboa dunia?
Huwa nakumbuka zaidi One Love, lakini pia kuna wimbo ambao unaitwa No Woman Cry. So hizo nyimbo zote huwa zinavutia zaidi.
Hebu mgeukie huku kidogo alafu tumwangalie huyu Bob Marley. Hivi Bob Marley alikuwa anacheza soka?
Yeah, alikuwa ni mpenzi wa soka kidogo, sio sana. So alikuwa anaonekana anacheza na watu viwanjani, yeah, lakini sio mchezaji wa kulipwa. Yeah.
Okay. Kwenye nyimbo za harakati ni wimbo gani ambao unaukumbuka sana? Hasa wakati ule sisi tuna au Afrika inapigania uhuru. Ni wimbo gani ambao kusema kweli ukiusikia tu unasema ujumbe ulifika?
Kuna wimbo Zimbabwe, lakini Africa Unite pia. Yes. Yeah.
Unaambiaje wasanii wa Tanzania hasa wale ambao kuna watu hapa pia wanaimba reggae, kututengenezea nyimbo ambazo za kimapinduzi kama hizi, na hasa kwa mfano sasa hivi tunaenda kwenye uchaguzi, lakini Afrika inapambana sana, inataka kujikomboa kutoka kwenye makucha ya unyonyaji. Labda pengine wasanii waweze kumuiga Bob Marley kama alivyokuwa akifanya.
Yeah, ni jukumu la msanii wa aina yoyote, sio lazima awe wa reggae, awe wa hip hop, muziki wowote, hata mchoraji, kuweza kuelimisha jamii kuhusu mambo mabaya na mazuri. So wajitahidi kutunga nyimbo ambazo zinaweza kuelimisha, lakini ambazo zinaweza kukomboa fikra ya Mwafrika, kujitawala, kujiendeleza.
Minzi amekuja na tunasema ametumia ile akili unde au artificial intelligence. Kuna kitu katengeneza vizuri hapa ambacho ukikiweka basi kinaweza kikaimba zile nyimbo za Bob Marley akitumia artificial intelligence au akili unde. Atakwenda kutuonyesha alafu tuone ni kwa nini ameamua kufika huko, labda nini hasa alichokuwa anawaza. Tazamaji, angalia hiyo, alafu utasikia vitu vya Bob Marley vinatoka hapo.
Yeah, hii naweza nikaielezea kidogo.
Sawa.
Hii ni application inaitwa AR, Augmented Reality, ambao una baada ya kumaliza kuchora unapiga picha huo mchoro, alafu unaenda kwenye application tofauti zaidi ya tatu, unatengeneza then unaingiza kwenye hiyo hii application. Kwa hiyo mtu yeyote ambaye akiwa na hii application anaweza kuscan hii image, inaweza kuongea, kuna interview, lakini kuna nyimbo kama mbili ambazo zipo ndani yake. Yes.
Ni kwa nini umeamua utumie tunasema teknolojia ya kisasa kabisa sasa hivi?
Dunia sasa hivi inaenda kwenye technology kwa kila kitu, so inabidi tuende nayo kama inavyokwenda. Ni zaidi ya kuona mchoro tu ambao kama unavyouona umetulia, lakini hapo unaweza kusikia baadhi ya interview zake ambazo alishawahi kufanya, lakini pia unaweza ukasikiliza nyimbo ambazo zipo ndani ya hii application.
Mtu hii wewe unawezaje kupata kitu chochote kutokana na mchoro au kutokana na kitu ambacho umekibuni? Unaweza ukapata hela au inakuwaje?
Sorry, sija.
Au mpaka uchore picha mtu aje anunue?
Kuhusiana na hapana, kuhusiana na mural paint, mara nyingi huwa tunapata commission nyingi sana za kwenda kuchora kwenye maofisi, kwenye makampuni, Lakini pia ni njia mojawapo ya kuweza kujitangaza kama msanii, kwa sababu hii ni mural pekee ambayo inaangaliwa hapa nafasi na watu wengi zaidi kwa kila siku.
Nilikuuliza mambo ya tuzo, hebu niambie ni tuzo gani ambayo uliipata na mpaka sasa hivi yani huwezi kuisahau?
Tuzo ambayo nilipata ambayo siwezi kuisahau katika maisha yangu ni ile picha ya Mheshimiwa Rais ambayo alikabidhiwa na TBC siku ya birthday yake, ambayo ni picha ya 3D ambayo inabadilika ukiwa kushoto inabadilika, ukiwa katikati inakuwa mwingine, na ikiwa kulia inakuwa mwingine. Na pale aliposema kwamba hajawahi kuona kitu kama hiki, na kwamba hata mngenikabidhi milioni 70 au 100 hazilingani na hii zawadi. So hiyo ni kitu ambayo inaishi kwangu mara nyingi zaidi.
Ulijisikiaje baada ya kukabidhi picha hiyo na rais akaizungumzia?
Kwanza kabisa nilikuwa kwenye gari wakati huo nikiwa naelekea nyumbani kutokea ofisini. Yaani nilijisikia furaha kubwa mno, haijawahi kutokea kusikia nikiwa nasikia Mheshimiwa Rais live kabisa kwenye redio akiwa anaongea hayo maneno. Yeah, kwa hiyo
Ulishakutana naye rais,
sijawahi kukutana naye. Nilikuwa na mpango wa kukutana hata before ya kupatiwa hiyo zawadi. Ilikuwa mimi ndo nikamkabidhi hiyo zawadi. Yes.
una ujumbe gani kwa wasanii wa Tanzania?
Ujumbe wangu ni kwamba wasanii waweze kuwa wabunifu zaidi, waendane na dunia inavyotaka kwa sasa hivi, kwa sababu tunaelekea kwenye technology. So usipokuendana nayo it means kwamba tutakuwa tuko nyuma zaidi, lakini pia waendeleze kufanya sanaa nyingi, kwa sababu kwa nchi yetu kama Tanzania hakuna like public art, sanaa kama hizi ambazo wananchi wanaweza kuona, na hiyo ndio itakuwa ni chachu kwa wananchi kuweza kupenda sanaa. Yeah.
Asante. Huyo alikuwa ni Minz, ni Minz au Miz?
Ni Tobias Minz, lakini maarufu Director.
Mbona kama jina la Kiulaya Ulaya?
Hapana, Director Minz ni tofauti. Mimi ni mchoraji lakini pia ni video director na filmmaker. Huwa nafanya documentaries, lakini pia na shoot music video za wasanii. So lakini kwenye uchoraji mara nyingi wananiita Minz, ila kwenye upande wa video wanamuziki wengi wananijua kama Director Minz.
Katika vyote kipi unakipenda?
Ninapenda zaidi kuchora kiukweli, lakini kwenye music video huwa nafanya kama for fun, akitokea msanii nikipenda wimbo wake tuna shoot video.
Hongera sana.
Asante.
Basi huyo ni Minz ambaye ameonyesha picha yake hii, Bob Marley, One Love na nyimbo zingine nyingi. Mimi sio mpenzi sana wa muziki. Mimi hapo niambia kina Messi, kina Ronaldo ndio mambo yangu.